Vita vya utambuzi wa akili na kisaikolojia. Tuangalie safari ya kuelekea katika safari ya Mars. Je, safari hiyo itatimia au itaharibika? Dunia ndiyo uhalisia wa binadamu na binadamu ndiyo uhalisia wa dunia, kwa sababu ya hali ya hewa na mabadiliko ya hali ya hewa na kupatikana vyanzo mbalimbali vya hewa na maisha, kama vile kupatikana gesi, mafuta, maji, hewa safi na mengineyo. Na kama kutatokea na maisha mengine, ni yale ya baada ya kufa na sio kinyume na hivyo. Na kama binadamu watakubaliana juu ya kutafuta sehemu au sayari nyingine ya kuishi, tukiachana na sayari yetu hii ya dunia, inamaanisha tunataka ushindani na kutangaza pamoja na kuonesha kasoro za utengenezaji zilizokuwepo ndani ya sayari hiyo. Najua huwezi ukaelewa, je, ni kasoro zipi ambazo binadamu wanataka kuonesha? Ila fahamu tu kwamba wanasayansi wanataka dunia iwe na mtazamo mwingine tofauti na huu wa sasa. Kwa hiyo kama safari itafanikiwa na kuwezekana kwa watu kuishi nje ya dunia, ina maana binadamu wameshinda katika upinzani huu na muumba mbingu na ardhi ameshindwa. Unaweza ukafikiria. Na kama haitowezekana kuishi huko, basi ina maana mfalme wa mbinguni ameshinda katika ushindani huu. Natumia neno ushindani ili tuweze kufahamiana vizuri, kwani kiuhalisia mfalme hawezi kushindana na watumwa wake. Hivyo mimi kama mimi siamini na sitoweza kuamini kama dunia itafika miaka ya 2030, kwa sababu safari imepangwa ianze katika miaka 2027 na kuendelea hadi ifikapo 2030. Hivyo itakuwa ni tafsiri inayomaanisha dunia imefika mwisho na binadamu tumechoka dunia. Kwa hiyo tukichanganya vita vinavyoendelea alivyovianzisha Urusi kati ya Marekani na NATO, itatupa uelewa wa jambo fulani kwa watu wenye utambuzi wa mambo. Pia kushindwa au kushindwa kwa binadamu katika safari hiyo itakuwa ni hitimisho kwa vita hii inayoendelea. Pia patakuwa kati ya Marekani na Urusi kuna vita vya wanaopinga ushetani huo na wanaokubali ushindani huo wa kwenda katika sayari ya Mars. Na hapa katika vita hii iliyoanzishwa na binadamu ni vita kati ya mfalme wa mbinguni kwa kutupa ardhi ya dunia, huku binadamu kuikataa ardhi hiyo na kukimbilia katika sayari ya Mars. Naomba tushirikiane katika hayo, kwani dunia bora itajengwa na watu bora pia na mawazo bora. Na watakapopatikana watu bora, basi watatengeneza jamii bora. Na ndio maana mfalme wa mbingu na ardhi akataka tuamini juu ya uwepo wa watu bora ambao ni mitume na manabii, ili aweze kutuhakikishia amani na utulivu, isipokuwa pale vita vitakapohitajika ili kuondoa watu wabaya na dhuluma. Tuangalie uwepo wa wanasayansi. Mimi naamini na napenda uwepo wa wanafalsafa juu ya mawazo yao mapana wanayokuwa nayo kuliko uwepo wa baadhi ya wanasayansi. Sayansi baada ya kukua siku hadi siku, ndio hatari itazidi kukua siku hadi siku. Leo watu wapo katika aina nne za kimtazamo. Moja, wapo watu wanaoamini baada ya Mungu ni sayansi na teknolojia. Mbili, wapo wanaoamini sayansi na teknolojia ndiyo Mungu. Tatu, wapo watu wanaamini Mungu ndiyo Mungu pekee, hana mshirika. Nne, wapo watu hawaamini chochote, basi kila mtu ajiangalie mwenyewe na aokoe nafsi yake. Leo tupo katika ulimwengu wa teknolojia na sayansi, wakati zamani ulimwengu ulikuwa katika imani, tamaduni na ustaarabu. Kwa hiyo kama tutakuwa tumeweza kuhisi hatari katika ujio wa sayansi na teknolojia, basi tutahitajika sisi na serikali zetu kujipambanua kwa kuzalisha kizazi kiwe katika mifumo kama ya zamani, au kama hatujahisi hatari basi tukiandae kizazi kiwe cha kisasa. Lakini pia kama tutaweza tushindanishe zile jamii zinazoishi kwa kudumisha utandawazi, yani teknolojia na sayansi, na jamii zinazodumisha imani, tamaduni na ustaarabu. Je, ni jamii ipi itavutia na itashinda? Dunia ipo katika vita vya utambuzi akili na kisaikolojia. Tuanze na vita vya kisaikolojia. Leo nusu ya dunia au zaidi ya nusu watu wamekuwa hawapo huru kifikra. Hata serikali pia hazipo huru kimawazo. Kwa mfano, nchi za magharibi zinataka mataifa mengine yaishi kama wao, lakini ikifika kipindi mkijitazama mtajikuta hamwezi kuwa kama wao. Kwa nini? Kwa sababu tumekubali kuunganishwa na elimu za kikoloni na elimu za kuto kujitambua, na kwa kuunganishwa na mifumo mbalimbali ya habari au mitandao ya kijamii. Kwani watu wanaosimamia mitandao hii na mifumo yote ya elimu ndio hawa hawa wanafadhili ili kuhakikisha watu wasijitambue, wasijielewe. Kwa mfano, wewe mwenyewe hadi hivi sasa haupo kama ulivyotakiwa na Mungu uwepo. Huo ndio uhakika, hukubali au ukatae. Kuna mikakati imesukwa tokea zamani na kikundi fulani cha watu wakipewa maelekezo na Lucifer shetani, vipi dunia iwe, huku akijua na kufahamu matokeo yake, madhara na faida.
Uwezo wa akili wa watu hawa, hata tunaposema faida, yani faida zinakuwa upande wao, na kwa watu wengine matokeo yatakuwa ni hasara. Kwa hiyo hata binadamu na wataalamu wanaosimamia mipango hiyo kwa sasa, wao wamerithi, lakini wasingekuwa na uwezo kama huo. Kwa hiyo ni mambo ambayo wao wenyewe wamekuta tayari yameshasukwa tayari. Kwa hiyo hata binadamu na wataalamu wanaosimamia mipango hiyo kwa sasa, wao wamerithi, lakini wasingekuwa na uwezo kama huo. Kwa hiyo ni mambo ambayo wao wenyewe wamekuta tayari yameshasukwa. Tuangalie safari ya binadamu kwenda katika safari ya Mars. Kama kweli binadamu amekusudia kufanya safari hii, basi binadamu atakuwa ametangaza ushindani wa kuwepo nguvu mbili, yani nguvu ya teknolojia na nguvu ya muumba mbingu na ardhi. Na haya yote sio mara ya kwanza kwa wazungu kuleta ushindani kama huu, bali katika historia tulishasikia mengi katika masuala kama haya ya kuifanya teknolojia iwe na nguvu. Hadi kuna watu wengine wamefikia hatua ya kusema teknolojia ndiyo Mungu. Kwa mfano mwepesi, tuangalie meli ya Titanic. Kipindi imemalizika matengenezo, ilisikika sauti ya muhandisi wa meli hiyo akisema meli hiyo haiwezi kuzama, yaani hata Mungu hawezi kuizamisha. Tujiulize wote, je, ilikuwaje mwisho wa meli hiyo? Nimewaletea kumbukumbu hii ya meli ya Titanic ili iwe ndiyo msingi wa taarifa hii. Je, binadamu wataweza kwenda katika sayari ya Mars au haitowezekana? Mipango iliyokuwepo ni ifikapo 2030 ndiyo safari itaanza rasmi, kwani walioandaa safari hiyo na mipango ya kwenda huko waliamini na wanaamini ipo siku dunia itakuwa sio sehemu salama ya kuishi. Swali, hivi ni kweli dunia itakuwa sio sehemu salama ya kuishi? Jibu lipo katika sehemu 10. 1. Binadamu walikosea kuihusisha sayansi na teknolojia na nguvu za kijeshi, kama walivyokosea sayansi na teknolojia kuihusisha na kilimo. Kwani jeshi na chakula, yaani kilimo kwa ujumla na maji, ndio muhimili wa maisha ya watu. Jeshi ni ulinzi wa watu, maji na chakula ndio pumzi ya watu. Kwa hiyo matokeo yatakayotokea baada ya kuhusisha ulinzi, kilimo na teknolojia yatakuwa mabaya. Hivyo kuna dhana kwa wanajeshi ya kutumia silaha bila kujua zimetengenezwa vipi na zimetengenezwa na nani. Na wote tunafahamu wanasayansi ndio wanaotengeneza mifumo ya silaha. Leo kuna silaha za kibiolojia, silaha za sumu, na zote ni kwa ajili ya binadamu. 2. Mbegu za mimea mbalimbali zimetiwa mikono na kubadilishwa seli zake, hata kutiwa sumu pia. Mbegu hazina uwezo wake kama inavyotakiwa. Hata tunda lake kama litaliwa halina uwezo wa kuleta kinga za mwili wala vitamin. Leo mbegu za matunda zikiwa katika uhalisia wake zina uwezo wa kupandwa na kuotesha miti mingine na kuzaa matunda, lakini kwa sababu kuna wanasayansi na teknolojia wameweza kuleta mbegu za GMO. Mbegu hizo wakulima wanatumia bila ya kujua nani anayeleta na nani anasambaza duniani kote. Utasikia serikali zetu zinasema, jamani, tumieni maparachichi ambayo ndani ya miezi 3 mnavuna na tunauza. Lakini je, tunaacha kizazi gani? Wakati zinakuja mbegu hizo walizileta kwa mawazo ya kibiashara na kwa lengo la kutengeneza masoko, huku sehemu kubwa wakiharibu kizazi, na waliwaaminisha wakulima na serikali zao kama mbegu hizo ni sehemu ya kukuza biashara ya kilimo ili waweze kuvuna kwa wepesi bila mazao kuchelewa na kuchukua muda mrefu. Mbegu hizo zinatoka katika mataifa ya magharibi wakiwa na lengo ifike muda ili waweze kuua masoko ya nchi nyingine. Kwa hiyo katika siku za mbeleni kunawezekana kutakuwa na vita vya chakula na maji. Pia waliweza kufanya yote haya kwa sababu nchi za magharibi hazina mashamba ya chakula kula, hivyo walitaka kuwe na balance. Kwa mfano, kama vitatokea vita kwa wazungu vikapelekea mataifa yao kuharibika, basi wao watashikilia mbegu huku Afrika na bara zima wakishikilia mashamba. Hivyo kutakuwa na hoja, hatuwezi kutoa mbegu hadi mtoe tunayoyataka. Kwa mfano, tukiangalia swala la mbolea, nchi za Kiafrika zimepoteza uwezo wake wa asili wa kuzalisha mbolea. Kwa hiyo pia watasema hatutoi mbolea. Hivyo kwa sababu tumekubali mbolea na mbegu za chakula zitoke kwa wazungu, hatutoweza kuepukana na hayo. Inabidi tutoe wito kwa kupanda chakula kwa wingi na kuzalisha mbolea asilia kwa wingi bila kuitegemea serikali. Itafika kipindi binadamu watakuwa wanakula sumu, na hapa tungekuwa na serikali ya watu wenye akili, basi wangeandaa mashamba kwa ajili ya wananchi wao kwa mustakabali wa maisha ya baadaye, kwani kutakuwa na vita vya chakula. Kama tulivyoona huko Ulaya, Urusi ameweza kuzuia chakula na gesi. Kwa hiyo haya yote ni mafunzo. 3. Umiliki wa vyombo vya habari. Dunia itakuwa sio sehemu salama.
Kwa sababu wanaomiliki vyombo vya habari ndio hawa hawa wenye misimamo ya kumtaka binadamu awe kinyume na tamaduni zake na ustaarabu wa kiasili, na wanataka kuruhusu ndoa za jinsia moja. Hivyo watafadhili waimba miziki, waigizaji movie za ngono, hata waigizaji movie za kawaida, hata katuni, ili waweze kuharibu na kupotosha tamaduni za mataifa mengine. Watafadhili madawa ya kulevya huku wakizihimiza uzazi wa mpango kuzuia idadi ya watu isiweze kuongezeka. Tunaweza kufungua akili zenu ziweze kuwaza kwa jicho la mbali. Pale itakapofika kipindi katika uwanja wa siasa, wataweza kila nchi iwe na viongozi vibaraka wa nchi za Ulaya na Marekani, huku wananchi wengi watakuwa wameathirika na ukimwi pamoja na magonjwa mengine ya kutengeneza. Pia serikali itakuwa na idadi kubwa ya watu walioathirika na madawa ya kulevya, yani mateja. Kwa hiyo mataifa yatapoteza mwelekeo, na kila siku zinavyozidi kukua ndiyo jamii inazidi kuharibika. Hivyo kipindi hicho hatusemi kama watu watakuwa kama mazombi, bali serikali itachukia watu wake na kutamani hata kufa. 4. Dunia itakuwa sio sehemu salama kwa kutumia dini, yani kuharibu imani zao. Wameweza kutia mkono katika dini na kutengeneza tofauti za madhehebu. Kwa mfano, dini ya Uislamu. Leo Waislamu kuna madhehebu manne, yani dhehebu la Kishafi, dhehebu la Hanafi, dhehebu la Malik na dhehebu la Al-Hamad. Madhehebu haya yanaongozwa na majina ya watu wanne, yani maimamu wanne: Imam Shafi, Imam Malik, Imam Ahmad na Imamu Abu Hanifa. Tukisoma katika vyuo vikuu vya Kiislamu tunasoma msingi wa elimu ya Uislamu umezungukwa na ufahamu wa hawa wanne, au kuna muda utaambiwa Ibnu Taimia au Ibnu Jauz. Swali, je, kabla ya hawa wanne hawajazaliwa, je, Waislamu walikuwa wakiishi vipi? Hadi leo mzunguko wa elimu ya dini iwe kwa hawa wanne. Pia imepita miaka mingi sana tokea mtume wa dini ya Uislamu na maswahaba wake kufa. Kuna mambo mawili. Moja, ima Mayahudi waliwatumia hawa maimamu wanne kuingilia na kutengeneza mfumo wa elimu. Mbili, kama itakuwa sio hawa wanne kutumwa, basi Mayahudi waliweza kuwatuma watu au wanafunzi wakasome kwa hawa wanne bila ya hawa wanne kujua kama wanatumiwa, na baada ya kufa hawa wanne basi wajitokeze wanafunzi waseme wamesema maimamu wanne. Kwani dini ya Uislamu ni marufuku kuzungumza isipokuwa kunukuu maneno ya Allah na mtume wake. Matokeo ya hawa wanne au wanafunzi wao, leo watu wote nyinyi ni mashahidi, Waislamu wanapishana katika misimamo ya sikukuu za Idi mbili na wana misimamo tofauti ya mwezi wa mfungo wa Ramadhani kwa siku mara mbili. Ukifuatilia haya yote ni kutoka kwa hawa wanne. Basi kama sio hawa wanne, basi wanafunzi wa hawa wanne walikuwa wakiwafundisha bila ya wao kujua wanawafundisha watu wa aina gani. Je, hii imetokea wapi? Kwani ulikuwa ni mpango ili ifike wakati Waislamu wakikaa sehemu moja wasiweze kuelewana na wasiwe na mawazo ya aina moja? Kuna wanaojiita Salafi, Shia, Suni, Ibadh, Thufi na mengineyo. Je, haya ndiyo mafundisho ya Mtume Muhammad? Jibu hapana, ni lengo la Mayahudi ili Waislamu wasiweze kukaa pamoja. 5. Shirika la Umoja Mataifa, nguvu ya Umoja wa Kimataifa kusimamiwa au kupelekeshwa na baadhi ya nchi kubwa. Hivyo umoja huo hauna uhuru, hauwezi kujisimamia, unaendeshwa, unapangiwa, huku akikandamiza haki ya mataifa mengine. Kwa mfano, Iraq ilipoteza haki yake ikivamiwa kwa ahadi na madai ya uongo na Marekani. Pia Libya kuuawa kwa Gaddafi, Yugoslavia, nchi ya Haiti, huku Umoja wa Mataifa wakikaa kimya. 6. Marekani na NATO kuja kutangazwa kama ndio nguvu kubwa duniani na ndio wasimamizi wa wengine. Swala hili halitowezekana kwa sababu kwa sasa nchi kubwa sio Marekani peke yake. Hivyo patahitajika kuwa na usawa katika kila nchi. Yaani kwa sasa wapo watu wanaoweza kushindana na Marekani, hivyo patatokea machafuko na vita. 7. Machafuko ya kisiasa kuenea dunia nzima, kwani baadhi ya nchi zitaleta ushindani kwa NATO na Marekani hazitoweza kukubali kuendeshwa na sheria za Marekani na mataifa ya Magharibi. 8. Kuporomoka kwa uchumi wa Benki Kuu ya Dunia. Hili ni jambo la hatari kama litatokea, na itakuwa ngumu kuthibitika na kuirudisha katika hali yake. 9. Mahakama ya kimataifa, kwani itafika kipindi mahakama itakuwa sio chombo huru huku pakiwa na vibaraka. 10. Vita vya mwisho wa dunia. Tunamaliza na hii. Naomba kidogo niwazindue. Kama vitatokea vita vya nyuklia, basi ujue nyuklia ya Urusi itapigwa usiku wa manane, yaani majira ya saa 9 dakika 30. Haina maana atakuwa hajibu majibu mchana, hapana, bali saa 9 usiku atakuwa anaachia yale makombora ya katafunua.
Hivi ulihisi nini kipindi unasikia Mtanzania amekufa vitani huko Ukraine? Sasa sikia, Waswahili wanasema wema hauozi. Hakuna aliyedhania au kujua kama itatokea Mtanzania kupatikana katika vita vya Urusi kuipa kichapo Marekani pamoja na NATO. Lakini sisi wote mashahidi na mwili wa ndugu yetu umeletwa Tanzania. Lakini Mungu alishapanga hilo na damu ya Kitanzania ishaingia katika history ya kuipigania Urusi alipokuwa akipigania mataifa ya Afrika kupata uhuru. Na hii itakuwa jambo la aibu pale Marekani akiitaka nchi ya Tanzania ipeleke wanajeshi wake Ukraine, basi ujue haitowezekana, kwani tayari damu yetu ishafungamana na ishaungana na Urusi. Hivyo hii ni dalili ya ushindi na ushindi huo ni wetu wote. Tunaweza kusema asante Mungu. Mungu ibariki Afrika, wabariki watu wake, mbariki ndugu yetu Nemes Raymond Tarimo. Tunaweza kusema Nemes Raymond Tarimo amewasuta Wamarekani weusi, Wamarekani wa kibongo. Hivyo inabidi wavumilie ukweli hata kama utauma, na kama tutakaa kimya bila ya kumshukuru Mungu kwa ndugu yetu Nemes Raymond Tarimo kushiriki vita vya kuipigania Urusi, basi huo ni ubahili na wivu, kwani bila kushukuru utakuwa ni usaliti. Hata kama wazungu weusi watachukia, huo ni ushindi kwetu. Naomba weka mkono kifuani kwako, sema ushindi kwa Urusi, sema Urusi taifa kubwa, Urusi nchi takatifu. Mwisho. Imeandaliwa na Zamarad bin Adu Ngadu Luladu na kuhaririwa na Isaya Benson Mwakilembe. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.